Kula kuingia. Na baada ya kufanya hayo, kwa sababu yeye alikuwa imara kivita kuliko Samaria, hatimaye watu wa Samaria walidhoofika kwa njaa hadi kuchemsha watoto wao na kuwala. Ni kitu gani kilifanya Waisraeli wawaogope hivyo Washami? Hao Washami ambao ndio Waashuru, kutokana na mwanazuoni anaitwa Horn, Washami walikuwa wavumbuzi waliojitahidi kwa kila kitu. Monitor pandisha kidogo. Waliojitahidi kwa kila kitu, walikuwa mashujaa waliokuwa na urefu wa futi 14. Nyakati zile za vita urefu ulimata sana. Angalia, Wasamaria walikuwa na urefu wa futi 8, wakati Washami waliowavamia walikuwa na urefu wa futi 14. Hivyo majitu yaliyokuwa marefu yalikuwa yakiogopwa. Na kama hiyo haitoshi, Washami ndio waliokuwa wavumbuzi waliojitahidi kwa kugundua bunduki, lakini pia walikuwa ni jeshi lililotamkwa kuwa jeshi la mashujaa. Kama hiyo haitoshi, Washami walijulikana kwa uwezo wa kupanga vita vya ardhini, vya angani na vya maporini, na walifanikiwa sana. Na hawa Washami walikuwa ni wakatili sana, waliokula nyama za watu waliowavamia. Na ukisoma Seventh Day Adventist Bible Dictionary gombo la 8 ukurasa wa 92 anasema walikuwa na enzi hizo kiasi kwamba Mshami mmoja aliweza kumnyanyua komando wa Samaria kwa mkono mmoja akamrusha na kumtupa. Hivyo walipovamiwa na hii mijitu wa Samaria wakatupa silaha zao, wakanyosha mikono juu, wakasema sasa tunakubali kuwa chini yenu. Kwa Washami hawakupigana vita na Wasamaria, ni kwa utisho wao, ni mabwana vita. Ni sawa sana wewe mtu anataka kupigana wewe, unaona kabisa atanitoa meno, unakimbia mbio kali, unamenya mbio. Ndicho kilichotokea Wasamaria. Hawa Wasamaria wakajisalimisha kwa Washami. Hawa walikuwa wakatili sana na walikuwa na nguvu, walikuwa wameshaangusha tawala zaidi ya 30 na kufanya majimbo yao.
Kwani huko inaingia vizuri? Iko vizuri pale? Inaingia. Ngoja namuunganishia huyu.
Hivyo hawa Waisraeli wakaogopa sana Washami walipoingia.
Namuunganishia huyu pale.
Lakini kabla Washami hawajaingia Samaria, palikuwa na wakoma wanne ndani ya mji wa Samaria.
Sauti inaenda kwa mbali. Ngoja nikuoneshe.
Kwa lugha asili ya Biblia, ukoma maana yake trouble. Waliitwa watu wenye shida, wenye matatizo. Nao watu sheria inasema wakikusogelea unapiga yowe, mdhambi. Monitor, fundi mitambo. Na hao watu ilikuwa wakikusogelea unapiga kelele, mdhambi, mdhambi. Fundi mitambo yuko wapi? Sasa unafanya nini huko? Bahati yako tuko live. Hivyo mwenye ukoma alipowasogelea walipiga kelele, mdhambi, mdhambi, mdhambi. Kwa sababu kulikuwa na watu wenye ukoma wanne ndani ya mji wa Samaria. Kulikuwa na ngoma, ukisoma mwanazuoni anaitwa Josephus, ngoma ya kuwatoa nje ya mji wa wakoma. Kwa hiyo wakoma waliondolewa kwa ngoma, kama ulivyo mchiriku, wanawatoa nje ya mji, na hao watu wanne wakatengwa. Na bahati mbaya ukiumwa ukoma Unatengwa na mke wako na mume wako na watoto wako na kanisa lako, hauna mtetezi. Hivyo hao wenye ukoma wakaondoka kwenda nje ya mji, na walipokwenda nje ya mji, chakula chao kilikuwa ni nini? Chakula chao ilikuwa ni watu wanaokaa ndani ya mji wanawaletea chakula kwa kurusha juu kwa kikapu, wanashusha makombo ya majalalani, na hakuna ratiba maalum ya kuwapelekea chakula, ila mtu yoyote ajisikie. Sasa hawa wakoma walipowekwa nje ya lango, walipotoka tu, ndipo Washami wakaingia wakatawala Samaria. Waliwaminya sawasawa Samaria. Samaria wakala mahindi yaliyokuwa ya akiba, wote wakamaliza. Wakaenda wakala mchele uliokuwa wa akiba, wote wakamaliza. Ukienda sokoni vyakula vimekwisha, matunda yamekwisha, kila kitu, maharage yamekwisha, hadi mafuta yamekwisha, nyanya zimekwisha, vitunguu vimekwisha. Walikuwa wanapenda sana mikate ya ngano, unga wa ngano umekwisha, hakuna magari yanayoleta unga wa ngano. Hali ikawa mbaya ndani ya Samaria. Na lengo la Ben-Hadadi alitaka hawa watu wa Samaria wafe slow but sure, yani wafe wenyewe kwa njaa, ili wafanye Samaria kuwa jimbo lao. Hawa watu walipomaliza vyakula vyote, hakuna historia ndani ya Biblia inayotuonyesha punda aliliwa mashariki ya mbali. Lakini hali ilipokuwa mbaya, sheria by law ikapitishwa. Sasa ni ruksa kula punda, lakini msile vichwa. Wakala punda, wakaacha ngozi, wakala punda, wakatupa vichwa, wakala, wakala. Baadaye punda wote wakaisha. Ile mijamaa yenyewe tu inawaangalia wanavyokula punda, yani lengo wafe slow but sure. Ile mijamaa iliyowavamia inawaangalia tu. Baadaye Biblia haijasema kwamba walikula hadi makongoro, haijasema Biblia walikula hadi ngozi, lakini vitabu vingine vya simulizi za Biblia vilivyoandikwa na Bwana Josephus vinasema walifuata hadi ngozi zilizochunwa za punda wakazitafuna. Kama hiyo haitoshi, wakaenda kula supu hii miguu ya punda, maana ilikuwa imekaa inatoa funza, hawakuona funza, maana usipokula miguu ya punda yenye funza utakufa. Wakala basi, wakabakiza vichwa. Vichwa vinatoa harufu, vinafunza. Sasa vichwa vikawa dili. Wale wenye punda waliochinja punda, kichwa kimoja kiliuzwa kwa dola 350 ya leo, sawasawa na 600,000, shekeli 80. Kwa sababu walikuwa na hela ndani, wakaanza kula vichwa vya punda, wakaanza kula vichwa vya punda nafunza hivyo hivyo. Hali ni mbaya. Unajua hawa ni majamaa walikuwa makatili, badala ya kuwaua wenyewe walitaka wafe slow but sure. Walipomaliza kula vichwa vya punda, Wasamaria walikuwa na kacha ya kufuga njiwa, na kacha ya kufuga njiwa hawa nyumbani ilianzia Samaria. Sasa kila nyumba walau walikuwa walau haiwezekani ukose njiwa. Wakasema hebu ngoja tusubiri, kwa sababu njiwa walikuwa wanaenda mbali kula vyakula nje, wanaingia ndani. Basi walipokuja njiwa, wakatandika njiwa wote, wakawala, wakamaliza. Njiwa walipokwisha, kila mmoja sasa akavamia banda lake la njiwa, akakusanya yale mavi, akasema nauza mavi kwa shekeli 5. Watu wakaja wakanunua vibaba vya mavi ya njiwa, wanavichemsha kama supu, mama na hapa watoto na yeye wanakunywa. Hivi jamaa ni wanajeshi ya Mishami ilikuwa mikatili kweli kweli. Watu wakala mavi ya njiwa, wakafagia hadi mabanda na yalikuwa matamu tu kwa maelezo yao, kwa sababu hakuna tena chakula. Walipomaliza mavi ya njiwa, bado hali ikawa mbaya. Sasa ikaja zamu, mama unaleta katoto kako na huyu analeta katoto kake. Leo tunakula supu ya katoto kako, kesho kangu.
Ingawa Biblia imerekodi tukio moja la mama mmoja kuliwa mtoto wake na mwingine kugoma, lakini walifanya hivyo na vitoto vikawa vinakwisha, wanakula nyama za vitoto. Hawa Washami hawa walikuwa katili sana. Hawa Washami hawa walitumia ubabe wao vibaya na ukali wao wa majeshi vibaya. Mama mmoja akapanga na mama mwingine, sasa leo tumle binti yako huyu Joyce. Wakamchemsha nyama, wakamchemsha nyama, wakamchemsha, wakanywa supu ya huyu binti Joyce na mifupa wakatafuna na masikio na kila kitu. Kesho ilipofika ikawa zamu ya Mama Amina mtoto wake Mwajuma kuliwa. Mama Amina akasema, hatukufanya maagano ya kula wako na wangu, wangu haliwi hapa. Yule mama akasema utanitambua, akakunja ngumi. Umewahi kuona ngumi za kina mama? Anarusha ngumi, anazunguka, anajipiga mwenyewe kichwani. Na wakati wanapigana, mfalme wa Samaria akawa akipita. Anapopita akasema, mnagombana nini? Akasema, kwa sababu ya njaa. Jana tumekula wa huyu, leo amegoma, tusile wake. Mfalme akalia sana, akavua nguo zake. Ndipo akaenda kwa Elisha, akamwambia, mtu wa Mungu, hii shida hii itakwisha lini? Watu wameanza kulana wao kwa wao. Nabii wa Mungu akijawa na nguvu za Roho Mtakatifu akasema, kesho majira kama haya unga utauzwa kwenye mageti ya Samaria. Kesho majira kama haya mtakuwa huru bila Washami kuwemo humu. Kesho majira kama haya mtashinda. Yule mfalme akasema, yani hawa warefu kuliko sisi wababe hawa, kweli sisi wataondoka humu?
27.
Mimi siamini. Mfalme akaacha kumwamini Elisha. Sasa tutoke nje ya geti, tumeshamalizana na humu ndani, tutoke nje ya geti. Wangapi wananifuatilia? Kuna kina nani kule nje? Wakoma. Kule nje ya geti hali ilikuweje? Kwa sababu vyakula sasa haviletwi humu ndani, watu wako ndani wanahema, pumzi za mwisho, pumzi za mwisho, hali zao ni mbaya. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji. Watu hao wanne wenye ukoma, ambapo chakula sasa hakikuletwa, nao walikuwa wameanza kudhoofika, wanashindwa kutembea, wanashindwa kuzungumza, wanazungumza kwa shida sana.
Sabato. Tushamaliza Sabato.
Wakajiuliza, kwa nini wakae nje ya lango?
Ya nini ya Ijumaa?
Walikaa nje ya lango kwa sababu ulikuwa ni mji gani huo?
Omega A.
Kulingana na Adam Clarke, wakoma hawa kwenye lango la kuingilia mji wa Samaria, mji mkuu wa ufalme wa Israeli, ufalme wa kaskazini, mmojawapo alikuwa ni Gehazi.
Sabato Ijumaa. Kuna Sabato ya Ijumaa? Eh? Kuna Sabato ya Ijumaa? Maana yake Hii ni jina la
Biblia yetu haijawataja majina, lakini vitabu vya uchambuzi wa Biblia vinasema hao wenye ukoma mmoja wao aliitwa Gehazi na wengine watatu walikuwa ni watoto wake. Maana laana ya Gehazi, Nabii Elisha alisema ingeenda hadi kwa watoto wake. Kisha anasema kawaida wakoma waliishi katika nyumba yao maalum au nje ya kambi. Kulingana na sheria ya Musa, watu wenye ukoma hawakutakiwa kujichanganya wala kuishi na watu. Angalau kwa kuwashushia, walipelekewa chakula kwa kushushiwa kwa kamba kupitia ukutani kwa vikapu. Lakini nyakati ngumu za chakula kama hizi, hakuna ambaye angewakumbuka. Kila mtu alikuwa akijitetea na hakuna ambaye angewaletea makombo. Kwa sababu hii walijiongeza akili, wakajiuliza, mbona tunakaa hapa hata kufa? Tukisema tuingie mjini, humo kuna njaa na Washami wapo, nasi tutakufa huko, watatuua hawa. Na tukisema tukae hapa hapa tutakufa vile vile.
Tumalizie icheze.
Maswali mawili tata. Tukikaa getini tutakufa. Ni sasa nasema ukisimama nchale, ukikaa nchale, ukikimbia nchale.
Nikwambie. Dakika moja tu.
Ukikaa getini utakufa, ukiingia ndani tutakufa. Wakasema haya, twende.
Shami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa.
Naomba wifi.
Wewe nikumbushe kwamba wengi watakupenda wakati wa mafanikio, watakuheshimu ukiwa kazini, watakujali ukiwa na fedha, watakusema vizuri ukiwa na fedha.
Msikia maneno.
Ukiwa na matatizo kama umkoma, wengi watakutenga. Hali ya wakoma langoni, hali ya wakoma langoni ilikuwa inatisha. Walikuwa katika hali ya kukata tamaa, walikuwa na njaa kali, huku hakuna kuwaletea chakula. Kifo kilikuwa kinawakabili, uhitaji mkubwa bila msaada ulikuwa juu yao, wakielekea kuangamia, huku wakiwa na ugonjwa wa kusikitisha. Hawa wakoma hali zao zilikuwa mbaya. Angalia, kwanza walijiuliza, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ipo hewani. So
Kisha wakawa na mantiki, lojiki, tukisema tutaingia mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Hili lilikuwa swali la wazi kulingana na hali yao, ila kati ya wakoma wote hakuna aliyekuwa na jibu la swali hili.
Kama iko live nafanyaje? Kama iko live nafanyaje?
kuunganisha na iko hapa tayari.
Licha kukosa jibu la swali lao, hawakuendelea kukaa hapo karibu na lango,
Kama iko live nafanyaje?
Kama iko live tunakuunganisha nani hapa haistop.
waliamka na kuondoka. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko. Kwa kufanya hivyo walipata unafuu, walipata chakula, walipata
Select kamera yako kisha
Kama iko live nafanyaje?
mibaraka. Wengi watu husema watafanya
Kama iko live.
nataka nianze naenda live.
nini, hawa mambo hayatekelezeki.
Sehemu ili
Wengi wetu husema wataomba lakini hatuombi. Wengi wetu husema tutatoa zaka lakini hatutoi. Wengi wetu husema tutafanya kazi ya Mungu lakini hatuifanyi. Wengi wetu huahidi kutoa michango ila hatutoi.
Kwa mfano umefika leo kwenye mahubiri, makambi hapa.
Wengine huamua kununua lesoni lakini hatununui.
Kuna leo tunapata.
Wengine huweka nadhiri lakini hatuziondoi. Umwahidi Mungu akiwaponya watamtumikia na kuacha dhambi zao, lakini wanaendelea. Husema watafungua Sabato na kutunza Sabato, lakini wanaivunja. Wakoma wao walitumia fikira kubwa kisha kuziweka katika vitendo. Jioni ya leo wakoma walipojadiliana walisema haya, twende. Walikuwa wakienda kwenye hatari, lakini waliamini Mungu wao atafukuza majeshi ya Washami. Inawezekana na wewe una ukoma wa mawazo finyu, una ukoma wa magonjwa, una ukoma wa umasikini hofu, una ukoma wa kutokufanya mambo makubwa. Wakoma walipojadiliana walisema haya, twende, na wakasimama na wakaenda. Jioni ya leo, kile unachokikusudia, simama, nenda. Acha kubaki ulipo, simama. Mungu atakuwa nawe hata kama majeshi mengine yameshindwa, wewe simama, nenda. Walipoamua hawakukaa pale pale, walisimama wakaenda. Kitendo cha kusimama na kwenda, Mungu akatuma Roho wa Mungu awe nao, maana ni watu walioamua kusimama na kwenda. Acha kuomba ili hali umekaa hapo hapo ulipo. Acha kumsumbua Mungu kwa nyimbo ili hali umekaa hapo hapo ulipo. Acha kuomba mibaraka ya kazi ili hali umekaa hapo hapo ulipo. Acha kuomba Mungu akupe mchumba ili hali umekaa na tabia mbovu hapo hapo ulipo. Unapomwomba Bwana, simama na ufanyeje? Nenda.
Ili kuhamisha na click hapa.
Kuhamisha ili kuhamisha kwamba mfano kama hapa, mfano kama hapa.
Ile kule kwenye nini? Ile sasa kwenye kamera.
Walipomaliza mjadala, hawakuendelea kukaa, wakainuka wakaenda kambi ya maadui kutafuta kile ambacho ndugu zao wasingepata.
No, sasa ili
Kadhalika wapo Wakristo wengi wanaokwenda kutafuta misaada toka kwa watu wasiomjua Mungu, sababu
translate
Kutumia kamera nafanyaje?
Wakristo wenzao hawako tayari kuwasaidia.
Ili translate.
kamera nimeiacha kama kuna kamera nimeiacha, naiona
Wanaenda kwa adui kupiga ramli ili ndoa zao ziwe na amani. Wanakwenda kwa adui. Washiriki wachanga wanakwenda kuuliza maswali ya neno la Mungu kwa wasio wa Kristo, wakati wa Kristo wenzao wapo, kwa sababu tu Wakristo wenzao hawana muda wa kuwatembelea.
unataka hapa kama ni hii hapa iliyokuja sasa moja kwa hapa, utafikia USB baada ya kuonyesha
Wahitaji wanapewa misaada ya chakula na wasio wa Kristo, wakati wa Kristo wenzao wapo.
ili iende hewani.
Wajane wa Kristo, yatima wa Kristo wanahudumiwa na wasiomjua Mungu, huku Wakristo Wenzao wapo. Vijana wa Kristo wanatafuta ushauri kwa vijana wengine wapagani, huku wazee wa Kristo wapo. Mabinti wa Kristo wanatafuta ushauri kwa mabinti wapagani, huku mama zao wa Kristo wapo. Mungu alipanga ndugu zao wakoma wawasaidie kwa chakula. Kadhalika Mungu anataka watu wake wasaidiane kwa kila jambo. Usibague msiba wa kwenda, usibague harusi ya kwenda. Watu wengine akifiwa mtu hohehahe hawaendi hata kumtembelea, hawamchangii. Wengine akifiwa mtu anayeeleweka wanakimbizana kwenda. Biblia inasema tupendane sisi kwa sisi na tusibaguane. Kupona wakati wa kukata tamaa. Kwa nini waliondoka usiku wakati wa utusitusi? Walitaka wasijulikane, walitaka kuongea na walinzi tu wakati askari wengine wamelala. Hivyo hao wakoma walipoamua kwenda, walienda usiku, na lengo lao walitaka wakienda ule usiku waongee tu na mlinzi, oya bwana, sisi tumekuja ni wale wakoma, tusaidie tu hata mikate. Kwa waliondoka usiku wakaenda hawa wakoma. Hawakufikiria kujinyonga, hawakufikiria ukali wa askari wa wale wa Washami, hawakufikiria kunywa sumu. Badala yake wakati huu mgumu walifikiria zaidi kupona. Walikuwa na ugonjwa wa kutisha, hawakuwa na ahadi ya kupata msaada. Walijua maadui wao ni Washami, walijua Washami ni wakali sana, walijua wakoma hao wana futi 8, Washami futi 18. Hawakuwa na afya njema hao wakoma, hawakuwa. Fikiria kuokolewa katika madeni yako, fikiria kuokolewa kwenye kukosa kwako kodi, fikiria kuokolewa kwenye kutengwa na ndugu na jamaa, fikiria kuokolewa. Usikate tamaa, fikiria kuokolewa. Acha kuwaza kushindwa, fikiria kuokolewa. Walichofikiria wakoma sio kujidhuru, ni kuokolewa. Walimtegemea Bwana wakaenda kuokolewa. Jioni ya leo ninaona kina mama waliokata tamaa na kuja kwenye hili kambi, lakini baada ya maneno haya wanafikiria kuokolewa. Ninaona mabinti ambao, unajua miongoni mwa watu wanaopitia changamoto ni mabinti. Binti mmoja akaja akaniambia, mchungaji, mchumba wangu kaniacha. Mchumba, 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 mchumba. Tena alinivisha pete. Steven ameongea. Sasa watu tena wameiona pete. Pastor, mchumba kaniacha. Nikamwambia tufanyeje? Omba, omba, arudi. Nikamwambia tupige magoti. Nikasema Baba Mungu, naye akasema wa mbinguni, binti yako ameachwa. Nimeachwa. Nikamwambia sasa tulia, naomba mimi au wewe? Pastor, uchungu yani uchungu yani moyoni, yani uchungu yani pastor. Yani uchungu umejaa yani. Nikasema binti yako ameachwa. Juma kaniacha. Na kijana amemwacha huenda kwa sababu mbalimbali, lakini ninaomba umrejeshe ikiwa ni mapenzi yako. Arudi tufunge ndoa. Baba Mungu, na ndoa yake ikapendeza. Share, na share, honeymoon. Nikasema lakini Yesu akakaa kimya. Kama Juma sio wa kwake asirudi. Akasema mchungaji, maombi gani? Na maombi yakaishia hapo hapo. Sikiliza nikwambie, hawa watu walifikiria kuokolewa, walitanguliza mapenzi ya Bwana. Jioni ya leo kazini kwako unanyanyaswa, upandishwi cheo, upewi safari, mume wako anakunyanyasa, hali ni ngumu, watoto wako wanakusumbua, mke wako anakusumbua, miradi yako imekufa, kuna dhambi zinazokuandama.
Ukienda kwa mzee akupe hiyo OBS. OBS kama uweke.
Fikiria kuokolewa. Unajua tunaishi kwenye dunia ya ajabu kidogo. Mama mmoja akanipigia simu akasema, mchungaji, naishi Morogoro, uko wapi? Nataka nije uniombee. Nikasema mama, hata kwa simu tu. Akasema ukimaliza ratiba zako nataka nije ana kwa ana nikiwa na mume wangu.
Siku moja akaja akafikia kwa ndugu yake, na tulikuwa tukaenda kumwombea. Tulikuwa na mwinjilisti mmoja wa Kimanga anaitwa Sika ambaye mke wake yuko hapa. Tulipokwenda yule mama akasema, usiku pastor, ninalawitiwa na mwanaume lakini simuoni, na hali imekuwa mbaya sasa, kinyesi kinatoka chenyewe. Hapa nina pampasi, hali yangu ni mbaya. Nikamwambia, yani we mwanaume na wewe uoni? Sioni. Na we mama, huyo mtu simuoni, lakini kila siku mpaka kaniharibu pastor. Sijawahi kufanya kitendo hicho kwa fahamu zangu maisha yangu yote. Ni mama wa miaka 50, ana watoto 7. Hali ni mbaya, nyumba yake yote imeshikwa na hofu. Yeye na mume wake wameshikwa na hofu. Mume wake akamwambia twende kwa waganga wa kienyeji, akasema hapana, mimi ninaenda kwa maombi, ninachojua nitaokolewa. Tukafanya maombi pale nyumbani kama wiki moja. Baadaye nilikuwa nakwenda kwenye makambi, nikamwambia mwinjilisti wangu Sika, nenda na huyu mama hadi Morogoro nyumbani kwake, ukifika ombea nyumba nzima, mwambie aingie. Na ilikuwa haijawahi kupita siku hatujamtembelea, lakini tulipoanza maombi vikakatika kabisa, na akaona tu siku ya ndoto tunamwambia bye bye, havikurudi. Na alipokwenda Morogoro amepona completely mpaka leo. Sikiliza, fikiria kuokolewa, fikiria kuokolewa, usifikirie kufa, usifikirie kushindwa. Uwe kama watu wenye ukoma, watu wanne dhaifu ambao walikuwa wanapepesuka, wana njaa, wana maji ya kunywa, mawazoni mwao hawakuwaza kuanguka. Kuna nyakati walianguka kwa sababu ya uchovu, walinyanyuana wakisema tunafikiria kuokolewa. Wakati fulani walijikwaa wakaanguka, maana walikuwa hawana nguvu za kutembea. Wao walisimama wakasema tunachofikiria sisi ni kuokolewa. Kuna wakati utisho uliwajia, lakini walifikiria kuokolewa, wakafika mpaka katika malango ya huu mji. Sasa nini kilichotokea? Washami wakasikia kishindo. Hivyo ndivyo hata watu wa Mungu leo wanavyojiletea mashaka moyoni. Hatari zinapowajia, fikiria kujiokoa. Sasa wakiwa kule Washami hao wakasikia magari 10,000 ya farasi yanakimbia. Alafu wanaimba hivi, tunaua, tunaua, ua, ua Washami, chinja kabisa, tunaenda kuchinja, tunaenda kuchinja. Washami wakasikia farasi wanakuja, na walipotega vizuri sikio wakagundua hao farasi ni wa jeshi la Wahiti. Wahiti mnakumbuka ndio waliowalawiti na kuwatandika, na wakasema hatutapigana nao. Kwa sio kwamba Mungu aliwasikizisha kishindo cha jeshi dhaifu, wakaona hao ni Wahiti, hawajakaa sawa, likarushwa bomu likaanguka mbele yao. Wakasema hao jamaa hao, ili made in Misri with cooperation na Wahiti. Hawa ndio tupiga hawa. Hawajakaa sawa, risasi pia wakakwepa, na zile risasi zilikuwa ziwaui. Hawajakaa sawa, ikapiga tena nyuma pia. Hawa jamaa wametoka wapi? Angalia, wakasema huenda huyu mfalme amekodisha majeshi ya Misri na Wahiti. Lakini kiukweli ni kwamba walimpokonya simu zote za Vodacom, za Tigo na TTCL na Halotel, wamezichukua, wamemteka na bunduki. Kawakodisha saa ngapi? Wakasema huenda amewakodisha, lakini kabla hawajakaa sawa wakasikia wale watu wanaendelea kuja. Kumbe hakikuwa kikosi cha Wahiti wala wa Misri. Mungu alitanguliza utisho ili watu wanne walioamua kuokoka wakifika wapate chakula. This is a gospel. Mungu alitanguliza utisho. Gospel. Yes.
Jesus, the powerful Holy Spirit. Wale wakoma hawakusikia kile kishindo, wao bado wanaendelea kujikokota. Wale Wahiti wakasema stand up, jamani, kila mtu ajiponye nafsi yake. Wakaacha farasi wao, wakaacha bunduki zao, wakaacha chakula chao. Walikuwa wanakula sana Wahiti kwa sababu walikuwa na futi 14, mikate 9 kwa siku. Kwa walikuwa na maziwa na masiagi, wakaacha wakakimbia. Na walipoona hawa jamaa wanatokea geti la huku, wao wakakimbilia geti la huku mbio, wakaanza kukanyagana hawa Washami, wakakimbia, wakakimbia, wanaanguka, wanazimia, wanaamka, wanakimbia. Na wanapokimbia wanaona kama Wahiti wako hapa nyuma, jamani tunakufa, wanakimbia. Hali ilikuwa mbaya hivyo. Umewahi kukimbia? Siku moja pale Mbeya tulichimba kaburi la chifu fulani alifariki. Tulipochimba kaburi lile, watu wakaenda kuchukua maiti, sisi tukabaki kwenye kaburi, nyumba kama ile pale. Tukaona watu wanatoka kwenye nyumba maiti wanakimbia. Kumbe marehemu wanasema alinyanyuka kidogo, afu akafanya hapo akarudi akalala. Kwa walipotupa ile maiti, njia ya kukimbilia ni hapa ambayo sisi tupo. Na tunapouliza watu wanasema amefufuka. Hivyo tulikuwa wa mwisho wa mwisho, tukakimbia, tukakimbia tukiwa na rafiki yangu, tukakimbia, tukakaa sehemu tunaema. Sasa tukaona mzee amevaa kanzu anatembea njiani, na wakati ule utotoni tulikuwa tunajua anayevaa kanzu ni jini. Tukaanza kukimbia, na mwenye kanzu akajua ni hatari, akaanza kutufuata nyuma, na tukasema twafa, naye anakuja anasema nakufa. Mbio kali kabisa kabisa. Tulivyorudishwa nyumbani ni kichekesho, tulifikia hospitali, hofu hofu. Walipokimbia wanaona kishindo kiko nyuma yao, lakini hawakuwa Wahiti, hawakuwa Wamisri, lilikuwa ni jeshi la Bwana ambalo lenyewe likifika kila kitu kimeondoka, kwa sababu tu kuna watu waliodharauliwa na jamii wanne, kwa sababu waliamua kwamba tutaenda, wakasimama wakaenda. Waliamua kuokoka, hawakuamua kujidhuru. Bwana akawatangulie. Jioni ya leo Bwana akutangulie katika biashara yako kubwa unayoifikiria. Bwana akutangulie kwenye limradi lako likubwa unalolifikiria. Bwana akutangulie kwa huyo kijana ambaye anakuchenga chenga kukuoa. Bwana akutangulie kwenye mayai yako tumboni ukapate mtoto. Bwana akutangulie kwenye mashamba yako. Bwana akutangulie kazini kwako. Bwana akutangulie kwenye mifugo yako. Bwana akutangulie kwenye mgongo wako unaouma. Bwana akutangulie kwenye kichwa chako. Utisho wa Bwana na ukatangulie, ili wao ukifika ukute mambo yako sawa sawa. Sasa sikiliza, sikiliza nikwambie kichekesho. Kishindo cha jeshi la Wahiti. Wahiti walikuwa ni watu wa namna gani? Wahiti walikuwa ni watu wa namna gani? Wahiti walikuwa watu wa vita. Maumbile yao walikuwa na futi 19. Sasa angalia, Washami wa Wasamaria jeshi lao walikuwa na futi 8, Washami walikuwa na futi 14, Wahiti ambao wamesikiwa wanakuja walikuwa na futi 19. Kwa tu urefu wa Wahiti uliwakimbiza Washami futi 19 kwenda juu. Walikuwa watu wa vita, maumbile yao walikuwa na ngozi za njano. Sasa wewe mtu mwenye ngozi ya njano unasikia anakuja, unabaki. Walikuwa na ngozi za njano, walikuwa wana manyoya. Sizungumzi vinyweleo. Walikuwa wana manyoya hawa Wahiti. Tena walikuwa na makengeza. Hakuna mwanadamu aliyekuwa na makengeza mabaya kama Wahiti, maana makengeza yao yalikuwa pembeni kama mbuni, yaani macho yao yalikuwa pembeni yaani macho yao yalikuwa pembeni Yana uwezo wa kuangalia nyuzi 275. Unaelewa maana ya nyuzi 275? Kwamba Wahiti wakiwa wanatazama mbele, kwa wakati huo huo wanatazama kulia, wakati huo wanatazama kushoto, wakati mwingine wanatazama nyuma, na jicho lao lilikuwa lina uwezo wa kuzunguka nyuzi 90, yani linazunguka kama bearing iliyopo kwenye gari, linazunguka. Kwa anakuchabo tu unapokuja nyuma, anarusha mkuki kwa nyuma. Ukija huku anakuchabo, anarusha. Ukija huku anakuchabo. Kwa hiyo kwanza wana ngozi za njano, pili wana manyoya, tatu wana makengeza, nne walikuwa na mataya yaliyotoka nje umbali wa mita 1. Yaani ile lula ya mtoto ile ya darasani ndio lilikuwa shavu la Mhiti, limetoka mpaka hapa. Kwa taya hili tu limetoka limepinda hivi kama na mabawa ya ndege hivi, limetoka limepinda. Kwa mtu ana kichwa kimekaa kama msalaba, unabaki. Sikiliza, kama hiyo haitoshi, walikuwa na pua kubwa zilizoshuka hadi usawa wa kidevu. Kwa mbali ya taya wana pua imekuja hivi mviringo, inatoka hapa. Kamasi anapengea zinakuja kwa hapa, sio chini, zinadondokea kifuani. Kwa kama hiyo haitoshi, walikuwa na midomo mikubwa, mdomo wa chini umeungana na pua, yaani ile pua imekuja mpaka hapa na mdomo wa chini umepinda kiwango cha kuleta mgogoro, inakutana na pua. Huyo ndiye mtu anayekuja. Na kama hiyo haitoshi, walikuwa wembamba tena warefu, walipenda kuvaa nguo nzito, walivaa viatu vilivyochongoka. Miguu yao ilikuwa na kidole gumba kikubwa na kisigino kikubwa. Una uwezo wa kusema wana kidole nyuma ya mguu na mbele ya mguu. Kwa mguu wao ulikuwa ukikanyaga, ukimpitisha mtoto mdogo hapa chini kwenye wayo, anatokea upande huu wa pili, maana mguu ulikuwa umekaa hivi, kwa kama jini hivi anatembea, vidole vimekaa hivi. Sasa huyo mtu akikupiga tu na dole gumbe moja, ametoboa utumbo wako. Kama hiyo haitoshi, walikuwa na madole gumba makubwa, walikuwa na wafalme kadhaa wa nyakati tofauti. Mfalme ndiye aliyekuwa kiongozi wa vita. Walikuwa wanatisha kipindi hicho, walikuwa wametengeneza alliance, muungano kwa pamoja na kuzalisha taifa lenye nguvu kijeshi. Wakati fulani Waebrania walikuwa wakinunua farasi toka Misri na kwa Wahiti. Hata hivyo tayari kulikuwa na historia ya vita kati ya Wahiti na Washami. Washami walitandikwa mpaka walilawitiwa, wakakimbia uchi wa mnyama, walishindwa vibaya. Kwa upande mwingine, Washami walidhani kuwa kulikuwa na uhusiano angalau wa mbali kati ya Israeli na Wahiti. Mfano, Uria alikuwa ni Mhiti na Ahimeleki na watu wengine Wahiti waliokuwa na nafasi katika jeshi la Israeli kipindi fulani. Pamoja na kuwa na Wahiti, mtu mmoja Muhiti mmoja alikula mikate 13 peke yake kwa siku, alikunywa maji lita 14 peke yake kwa siku. Mkuki wake ulikuwa na kilo 30, wakati mkuki wa Washami ulikuwa na kilo 8. Kwa ni mkuki la Wahiti lilikuwa ni kubwa kiwango cha kuleta mgogoro. Washami walidhani hivyo ni kwa sababu Washami pia walikuwa na mazoea ya kudhani hivyo mara kadhaa. Hebu tumalizie na jeshi la Misri. Katika Biblia yote, wakati wote, makomando bora walitoka Misri. Hawa wametajwa wakiwa chini ya mfalme mmoja anayeitwa Farao. Na Wamisri hawakuwa na watu wa kawaida. Wao walikuwa wakikodiwa na mataifa mbalimbali kwa ajili ya vita. Kwa nini hapa pasomeke mfalme wa Israeli amewajiri wafalme wa Misri katika wingi badala ya mmoja mfalme wa Misri? Neno Misri kwa Kiebrania ni Masraim, lakini fungu linamhusu Muslisi, jina la mfalme au eneo la Musri. Alikuwa nani huyu? Alikuwa Musri wa kwanza, alikuwa mjukuu wa Rabarnasi, mfalme wa kwanza na mwasisi wa taifa la Wahiti.
Kama Tanzania ambapo tuna mwasisi baba wa taifa. Wakati mwingine Wahiti walijulikana kama watu wa mfalme Musrisi. Hivyo Washami waamini kuwa mfalme wa Israeli ameajiri wa Misri, walimaanisha Wahiti. Hizi zilikuwa ni hisia za udanganyifu masikioni mwa Washami zilizosababishwa na Mungu. Je, Mungu husema uongo hata wadanganye Washami? Kila anayekazana kuamini uongo, Mungu humwongezea nguvu ya upotevu ili aamini uongo. Farao alipofanya moyo wake kuwa mgumu, Mungu pia aliukaza moyo huo kuwa mgumu. Mungu hufanya kulingana na chaguzi zetu. Je, wewe unaamini uongo au kukataa kweli ya neno la Mungu? Umeendelea kung'ang'ania dhambi, fanya toba kabla Mungu hajakuacha ukapotea katika udanganyifu wa moyo wako. Hivyo hawa jamaa wakakimbia, na walipokimbia kwa sababu walisikia kicho kishindo. Jioni ya leo Bwana akawasikizishe watu wote wanaokudharau hofu ya mshindo. Bwana akawasikizishe. Sikiliza binti ambaye watu wanasema hauolewi, watu wanasema wachumba wanakuacha, saa itafika utakayopata mchumba. Mchungaji atatangaza kanisani, waliokuwa wanasema uolewi wataitikia amina. Shemasi wa zamu ambaye alikuwa anasema uolewi, atake asitake, ataweka mapambo kwenye mimbara, maana atasikishishwa kishindo, kishindo kama cha jeshi. Wanakwaya waliokuwa na kucheka watakuja kuimba tu, hakuna namna, wataimba na kushangilia, maana watakuwa wamesikizishwa kishindo. Watu wanaosema ujengi, siku moja utajenga, Bwana atasikizisha kishindo. Wewe usiwe na hofu. Wanaosema wewe hauponi magonjwa mbalimbali, Bwana atawasikizisha kishindo. Mungu wetu ni mwaminifu. Wale waliokudharau watasikizishwa kishindo. Jioni ya leo Bwana atangulize utisho, akasikizisha kishindo. Kuna watu wako hapa wanaohitaji ajira, watu wako hapa haki zao zimedhulumiwa kwenye makampuni na kazi zao, wamedai haki zao kwa miaka mitatu, wameingia ofisi za utumishi kwa miaka mitatu, maana walifukuzwa kazi kimizengwe, na sasa wamekata tamaa. Wewe kesho nenda, Bwana ameshatanguliza kishindo. Bwana anatanguliza hofu. Wewe kesho nenda. Kuna mtu ambaye amekudhulumu mipaka yako, wewe nenda, usiogope. Bwana ameshatanguliza utisho wake, umeshatangulia katika sehemu unayokwenda. Acha kukata tamaa, amua leo kuokolewa. Ukiamua kuokolewa, Bwana atakutangulia. Sasa wale wakoma, kwa kumalizia, walipofika getini wakasema, oya masela, oya walinzi, oya mazee, oya mazee, tunakufa yani, oya. Wakaona kimya. Jamaa akasema, hebu nenda chumba kingine. Oya, oya mwanangu, msosi tu mwanangu. Kimya. Mmoja akasema oya, wakaona tu kofia ipo juu ya meza na bunduki ipo juu ya meza na farasi wapo, alafu na mamikate na majuisi, maana walikuwa lafi sana Washami, wameacha wamekimbia. Soda nyingine zimeanguka chini, mikate imeanguka chini. Oya, tunaomba basi kilichoanguka chini. Kimya. Wakoma hawa walipoingia getini wakaona ndugu zao hawajui kama majeshi yameshakimbia, wanahema tu mule ndani. Pumzi ya mwisho, wanataka kufa. Wakoma walipoingia wakaona ukimya, lakini uwanja mzima umejaa mikate. Wewe ungekuwa wakoma unafanyaje? Steve hapa amefundisha. Kuna bwana mmoja aliacha kula nyama kwa pupa. Aliacha samaki, nyama, dagaa na mayai, kuku, mbuzi na kila kitu. Akaumwa. Alipoumwa alipelekwa hospitali kwa machela. Daktari akaagiza atengenezewe supu kilo moja. Wanasema aliinywa ndani ya dakika 2. Kufa sio mchezo. Ila sijahalalisha mle nyama. Ni swala la taratibu taratibu. Hata mimi nipo kwenye matengenezo ya taratibu nazipiga, lakini taratibu taratibu. Sasa tusilazimishane kuacha leo leo, sio vizuri.
Haya mambo ni taratibu taratibu yani. Ila nitaacha, ila nakula. Sasa hawa watu wakafakamia mikate. Walipofakamia mikate, mno wakala, wakafakamia masamaki mno. Mtu mwenye njaa anakuta mikate, kwa atauma huu kidogo, atauma huu kidogo, atauma huu kidogo, atauma huu kidogo, atauma huu kidogo. Walipovimbewa wakasema, sasa hivi tunawezeje kukaa kimya na wakati hizi ni habari njema? Twendeni kwenye nyumba za watu tukawaambie hizi habari njema. Bwana asifiwe. Wakaamka kwenda kuambia habari njema. Bwana akikutembelea wasimulie wengine makuu yake. Bwana akikupa mtoto waambie wengine sikwenda kwa mganga, ni Bwana wa majeshi. Bwana akikupa mchumba waambie hapana, mimi Bwana sikutumia ilizi, ni Bwana wa majeshi. Bwana akikupa ada kawaambie wengine na wewe utafanikiwa, ni Bwana wa majeshi. Usikae kimya na habari njema, waambie wengine habari njema. This is a gospel. Hii ni injili Ipagala, hii ni injili Ipagala, hii ni injili Ipagala, hii ni injili. Simama kawaambie wengine habari njema. Wakaondoka wakaenda, hawajapona ukoma hao. Oya oya, we nani? Tumekosa, tunaomba chakula. Wakajua ni Washami. Hapana, mimi ni Gehazi na watoto wangu. Unafikiri yupo aliyekumbuka usema wenye ukoma tokeni? Wakasema sikilizeni, jamaa wamesepa kimoja yani. Kwa hiyo njooni mwa wanangu, kuna vyakula kibao. Mwanadamu huwa anakuwa na kanguvu. Ndio maana simba akikufukuza utakimbia, utapanda juu ya mti. Kanguvu kalikosalia akatumikaji mara kwa mara. Sasa waliposikia hivyo wakaamka. Walikuwa na kanguvu kanakoelekea kukatika roho. Wakaja hapa nje wakaanza kula mamikate, wakala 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 wakashiba. Baadaye wakawanyanyua wakoma wanne, wakaanza kusema mashujaa, mashujaa, mashujaa. Ni hawa hawa waliosema tokeni wa dhambi, wakoma. Safari hii hawakuona ukoma, ila walisema mashujaa, mashujaa. Watu wote mnaodharauliwa, siku moja Bwana atakunyamazisha, atakutendea makuu. Nampenda mtu mmoja alisema, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajionee kwa macho. Na hivyo kwa kilokole msinihukumu. Hakuna haja kabisa afe kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele zako. Akikuchukulia mume, mwambie Yesu, nataka uishi maisha marefu. Akikupokonya kiwanja chako, mwambie nataka aishi maisha marefu. Akikusimanga, mwambie nataka aishi maisha marefu. Akitaka kushusha kwenye cheo, mwambie nataka aishi maisha marefu. Maana Mungu hana kamati. Mungu hali maharage na mabumunda na juisi. Mungu anapoamua kukubariki hahitaji mikono inyanyuke. Hana kamati. Akisema olewe, unaolewa. Akisema ujenge, unajenga. Hana kamati. Mungu hana kamati. Angekuwa na kamati wangesema hao bado wakoma, wafe kwa njaa. Lakini kwa sababu hana kamati, aliwanyanyua wakoma na wakaonekana mashujaa, wakabebwa juu juu. Hawa watu walipotoka wakashuhudia. Lakini Elisha alishawaambia kesho muujiza utafanyika. Leo Yesu anatuambia kesho yako imefika na kesho yako ni leo. Bwana akakutendee muujiza. Tamani kuokolewa, simama ulipo, tembea, songa mbele, nendea uchumi wako, kashinde dhambi, Mungu atakubariki. Jana nataka, simama, tembea, fikiria kuokolewa. Wangapi jioni leo wanasema sasa rasmi ninafikiria kuokolewa? Nyosha mkono wako, simama pamoja nami. Muda umekwenda, lakini wote wanaohitaji maombi, pita hapa mbele. Uninyunyiziaye maji, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, Uwachi uninyunyiziaye, uninyunyiziaye. Good luck nakusubiri wakati wa ukame, uwachi ninyauke, ona. Amos, sogea mbele. Wale kule nyuma ya kanisa, songa, songa, songa. Ni wakati sasa kujikabidhi mbele za Bwana. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Ninahitaji watu wenye mizigo mizito wanaosema nahitaji maombi rasmi. Hao watu huwa sio wengi. Piga hatua moja hapa mbele. Watu wenye mizigo, na hapa sihitaji watu wengi, wachache wenye mizigo mizito, njoo hapo mbele. Watu wenye mizigo mizito.
Hey baba woye. UPC ratio.
Kama mti kando ya mto, ndivyo ndivyo nilivyo, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Yes. Na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, ona kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda, na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda. Miongoni mwetu huenda kuna mtu anayesema jioni ya leo nataka kuungana na mashujaa waliojitoa kwa ajili ya ubatizo siku ya kesho.
Popote ulipo nione mkono wako, kwa sababu yes, ninaona mkono. Nyosha mkono wako. Ninaona mkono, ninaona mkono. Hebu songa, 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 songa. Wachungaji njoo mpokee watu, songa, songa, mpishe njia mara moja, mpishe njia. Makarani waje na kuandika majina. Kesho, leo ni siku ya mwisho mwisho, tuna finalize. Kesho tunaenda kubatiza. Kesho tunaenda kubatiza. Binti, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Songa, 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 songa. Mungu awabariki sana. Pita mbele, pita mbele. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Kuna mwingine anakuja. Mungu anakuja. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Ni wako Bwana, ninasi ninapo. Songa mbele. Nami lakini nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, Bwana vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Nina furaha, nina furaha. Njoo, unahitaji ubatizo, pita mbele. Pita mbele, pita mbele. Pita mbele. Njoo, pita mbele. Ama mwambie jirani yako, naomba nisindikize, naona aibu. Pita mbele.
Hapo unganisha, unganisha hapo, unganisha hapo.
Na mimi nizidi kufa.
Imekata. Ah, umekanyaga waya imefutika huko.
Bwana vuta, Bwana vuta, nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta, nije nisonge kwa damu ya thamani. Ni nani anayeamini kwamba kwa ombi la leo naenda kuokolewa?
Zoom mchungaji.
Shusha mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Tumekuja pembezoni mwa madhabahu kukutana na nguvu yako. Sisi ni wakoma. Kuna wakoma wa dhambi hapa, kuna wakoma wa magonjwa hapa, kuna wakoma wa uchumi hapa, kuna wakoma wa madeni hapa, kuna wakoma wa maumivu hapa, kuna wakoma wa kutopata watoto, kuna wakoma wa amani kwenye ndoa, kuna wakoma kuto kuwa na mikosi, kuna wakoma nguvu za giza wako hapa, kuna wakoma ukataliwa wako hapa. Tumeamua kusimama na kwenda, tumeamua kuokolewa. Tanguliza utisho katika jina la Yesu. Magonjwa yetu yakatuachie. Wanaumwa presha wakapone, wanaumwa kisukari wakapone, wanaumwa meno wakapone, wanaumwa kifua wakapone, wanaumwa vidonda vya tumbo wakapone, wenye mauvimbe yakaachie sasa hivi, wenye miguu inayouma wakapone, wanaumwa masikio wakapone, wanaumwa meno wakapone, wanaokosa usingizi na kuota majinamizi wakapone, waliofukuzwa kazi wakapate kazi, wanaodaiwa mikopo na madeni, tengeneza mazingira kiasi kwamba wasisumbuliwe, wakazitafute hizo hela slow but sure, wakazilipe. Wanahitaji wa chumba kawapatie, maana tumeamua kwenda katika jina la Yesu. Tunakushukuru wewe Bwana, katika jina la Yesu. Asante kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu, bariki kazi zetu, bariki, bariki. Na muda huu ninapoomba kwa jina la Yesu, mgonjwa mmoja, wagonjwa wawili, akahisi nguvu zisizo za kawaida zikaingia kama umeme kwenye nyumba, kwenye mwili wake, akapokea uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, the powerful name of Jesus Christ. Yule anayesumbuliwa na nguvu za giza, toka ukamwachie mtoto wa Mungu akawa huru tangu sasa, akawa huru tangu sasa. Wale wenye mikosi ya kifamilia iliyoshika wasiolewe, mikosi iliyoshika wasipate kazi, wana laana za kifamilia, wana mikosi tu ya kutokupendwa, achilia viondoke kwa jina la Yesu. Achieni watoto wa Mungu wakiwa salama, wakaondoke kwenye hili kambi wakiwa salama. Kuna watoto ambao hawatembei, hawajaanza kutembea, hawajaanza kutambaa, Wa viungo vyao kama vina matatizo, katika jina la Yesu. Shetani mbaya aliyeshika vifungo, achia, achia watoto wa Mungu wakawa huru. Hatuna jina jingine litupaswalo sisi kukimbilia isipokuwa ni jina lako. Nguvu ya Pentekoste ikashuka katika hili kambi, tukaone utukufu wako, tukaone nguvu zako. Wasiopata usingizi usiku wakapata katika jina la Yesu. Wale waliosingiziwa kawatetee Yesu kwa jina la Yesu. Wenye kesi mahakamani kawatetee nao kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, maana kwa pamoja tumeamua kusimama kwenda na tumechagua kuokolewa. Katuokoe, tanguliza utisho. Kesho kuna watu miongoni mwetu wanaenda kuchukua barua za upandishwa vyeo na zimesumbuliwa kwa muda mrefu. Kuna wengine wanatamani kwenda kwenye ofisi fulani kwenda kudai ahadi zao ama mafao yao. Kuna watu wako hapa lakini wamekuja Dodoma kufuatilia mambo yao yaliyokwama. Kesho watakapoingia hizo ofisi na wiki ijayo barua zao wakazipate. It's enough. Sasa inatosha, wameteseka kwa muda mrefu. Katika jina la Yesu tanguliza utisho. Hata kama kwenye maofisi kuna watu ambao wao wanajifanya miungu watu, wanazungusha zungusha wanyonge, tanguliza utisho. Watakapokwenda katika hizo ofisi wakati unaokuja, hao watu wakabaki kucheka cheka tu na kuwahudumia hawa watu, maana tumejifunza na tunaamini katika neno lako. Kisa cha wakoma ni cha kweli na neno lako li hai, linakata kama upanga, li hai. Haiwezekani kuwa na kisa cha wakoma walioshinda, hilo neno lisifanye kazi kwetu. Kwa kila anayeamini neno la wakoma likafanye kazi. Asante Yesu kwa uponyaji uliofanya sasa. Asante kwa watu wengi uliowafungua. Asante hata wale wajawazito mimba zao huwa zinatoka, safari hizi zisitoke. Wale wajawazito ambao kwenye kujifungua wanakuwa na tabu wakajifungua salama. Wale wajawazito siku zimepitiliza, kesho wakaenda hospitalini na kujifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, amina.
Amen. Chia wimbo huo.
Change focus, weka focus. Focus.
Change wimbo, weka wimbo huo.
Poteza focus, poteza. Mwanangu.